Huu mradi ambao mnaona hapa ambao tumetengeneza cabro shed, tunataka tulete cabro machine ambayo tutaleta vijana wavulana na wasichana waweze kupatiwa skills wa kutengeneza cabros na vile vile tuweze kuwaajiri. County government ndio itakuwa inanunua material, the ballast, sand and cement. Vijana wasiopungua 100 watakuwa kazi hapa, na tukiendelea tutaendelea kukua, tunaongezea idadi ya wale vijana. Vijana tukiweza kuchukua vijana kama hao, tuwaondoe kwa zile pombe haramu ambazo zinatumiwa kule vijijini, tuwaondoe katika maovu inaendelea ya ukosefu wa usalama, ya mambo ya kuhusika na mambo ya kupiga geta na mambo mengine ya uhalifu. Itasaidia community. Hao vijana ni watu wako na familia. Kijana mmoja akiwa kazi hapa ako na bibi na ako na watoto wake. Kwa hivyo idadi ya watu ambao watakuwa wanapata riziki na chakula kutoka kwa mradi huu sio vijana hao 100 peke yake, bali ni familia zao ambao inajumuisha zaidi ya watu 500.
Letu hapa ya Kabro, si tunataka iendelee. Hatutaki siasa kwa makabro kwa sababu inakuja kusaidia watoto yetu. Watoto wetu wamepotelea kwa madawa, kwa bangi na pombe imejaa sana hapa. Kwa hivyo saa ile tunaona tumeletewa kitu ya kusaidia watoto wetu, tunafurahi.
Sisi hatutaki siasa, tunataka kufanyiwa kazi. Tunataka kazi. Mambo ya pesa ya Wanjiku ifanye kazi pahali inafaa.
Hii itafaidia watu wengi sana na insecurity itakuwa imerudi chini juu watu watakuwa busy. Hakuna mahali unaweza toka hapa umechoka, umechoka kutengeneza cabros alafu jioni ugojee mtu ndivyo umnyang'anye. Tunataka maendeleo ikuje. Tunataka hawa youth wote, na ukiangalia hata nyuma yetu kuna wamama wako pale bado wanataka kazi.
Hatutaki MP King'ara. Tunakuomba tu tafadhali, wacha hata Kimani Nduta venye anaweza kutufanyia atufanyie, sababu inatufaidisha. Ikifika wakati wa kung'ang'ania kiti, tutawalinganisha, tutawapima kulingana na kazi yenu. Wewe fanya kazi ya MP, wacha Kimani Nduta afanye kama yeye na governor afanye yake. 2027 tutaangalia record na hiyo ndio itafanya tuwachague ama tukose kuwachagua.